Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Mchungaji Jacob Muga. Mimi ni mwenyeji wa Singida huko. Basi bila kupoteza muda nikuletee neno la Mungu linalosema unamhitaji mchungaji. Unamhitaji nani? Mchungaji. Ni huna ujanja, unamhitaji mchungaji. Baba, ninakushukuru. Umenisaidia kunena asubuhi, nisaidie sasa. Niko tayari, nimjeka wakfu, unitumie. Na watoto wako wa Baba, wewe unitumie kama chombo, nene kulingana na mahitaji yao. Wewe unajua Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, tufunike mahali hapa Baba. Tukae kwenye uwepo wako, neema yako nyingi, tufundishike, tufundishane na kuonyana na kuelewa, tutende kazi katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Amen. Unamhitaji nani? Kabisa. Si una mchungaji wewe? Na mimi hakuna sina, na mimi na mchungaji. Kila mmoja ana mchungaji. Mchungaji mkuu ni Yesu Kristo. Haleluya. Sisi wote tunawajibika kwa mchungaji mkuu ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kabisa. Kabisa. Na mimi kutoka Singida huko ni Mnyiramba, nimechunga sana. Sasa au tuendelee, tutakuja baadaye. Nataka mwisho wa somo hili ujue wajibu wa mchungaji na wajibu wa kanisa. Jamaa sawa sawa, ujue mchungaji ni nani kwa kifupi tu. Najua umefundishwa mengi lakini mambo yanajirudia, hakuna ujumbe mpya. Huwa ni huyu unajirudia tu, unakwenda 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 unakwenda. Sawa sawa, ila kila siku unafanya kazi kwa namna yake. Haleluya. Ujue mchungaji ni nani. Sawa sawa. Na mchungaji ni nani na ujue namna ya kufanya wewe kama mshirika, ujue nini wajibu wako. Jamani, Yesu asifiwe. Kanisa ni jumla ya watu wote waliokubali wito wa wokovu na wanaishi maisha matakatifu au wanamfanania Kristo katika kila jambo. Wamevaa sura ya Yesu. Hapo zamani walivaa sura ya shetani, wakamfanania shetani kwa sababu walikuwa hawana akili. Biblia inasema hapo zamani tulikuwa hatuna akili, futika, sasa iko sura ya nani? Ya Mungu. Tumemfanania Mungu kwa kila jambo. Haleluya. Na watu wakikuona wewe, wakiniona mimi, wamemwona Yesu. Haleluya. Zamani kabla hujaokoka, wakikuona wewe wanamuona shetani. Haleluya. Wanamuona shetani. Sasa hivi wanamuona Mungu. Sema yako, tembea kwa kila kitu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, Yesu. Maisha yako mazima ni Yesu, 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 Yesu. Amen. Hicho kabisa. Kama huna sura ya Yesu bado ina madoa madoa, itafute. Itafute ugali bado mchana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kuna andiko ambalo linaonyesha kwamba kanisa sio majengo, ni watu. Watu wote waliookolewa dunia yote waliishi maisha matakatifu kwa ujumla wao wanaitwa kanisa. Ninyi hapa ni kanisa mahali pamoja, kule kwa mzee Mkane kanisa mahali pamoja, kwangu kule kanisa, lakini wote kwa ujumla ni kanisa. Inaitwa nini? Kanisa. Wale wote walioamua kuishi maisha matakatifu kwa ujumla yao naita kanisa, na mwanzilishi wa kanisa ni Yesu. Hawa ni wafuasi wa Yesu. Amen. Wanamfanyia Kristo katika kila jambo. Hakuna sura ya shetani. Hakuna. Kama Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko la Mathayo 16:18. Nasema kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Unaona? Alafu anasema wala milango ya kuzimu haifanye nini? Haiwezi kulishinda. Sasa kwa hiyo milango ya kuzimu inaweza kushinda majengo? Ni watu ndio wanamshinda shetani. Milango ya kuzimu, maana kuna uwezo wa kushinda uovu. Kwa kanisa lina uwezo wa kushinda nini? Uovu. Tumejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo, ambao milango ya kuzimu haiwezi kufanya nini? Haiwezi kutushinda. Uovu hautushindi. Shetani haitushindi kabisa. Yeye ni adui aliyefanya nini? Aliyeshindwa. Amen.
Amen.
Shindwa kabisa. Ukitaka shetani kukushinda, wewe mwenyewe umetaka. Wewe mwenyewe umeacha nafasi. Yeye ameshindwa kabisa. Ila yeye kila siku anakutafuta akurudishe nyuma. Kila siku unajaribiwa kutenda dhambi. Kila mmoja kwenye mazingira yake. Jaribiwa kutenda dhambi. Lakini tunashinda. Jamani, haleluya. Ukiamua kushinda unashinda, ukiamua kushindwa utashindwa. Kwa hiyo hatima yako ya umilele wako inategemea na maamuzi yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni andiko mojawapo ambalo linaonyesha kuwa kanisa sio majengo, ila ni watu waliookoka, waliojikana, wako tayari kutuga msalaba na wanakwenda wapi? Mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa kanisa ni kusanyiko la watu, hivyo lazima iliyo chini ya mchungaji. Jamani, haleluya. Lazima iliyo chini ya nani? Ya mchungaji. Ili lifanyeje? Ili litimize wajibu wake. Mungu amekuokoa, kuna makusudi maalum unatakiwa kufanya nini? Uyafanye hapo ukiwa wapi? Ukiwa duniani. Yako makusudi. Kusudi la kanisa baada ya kuokoka ni kuishi maisha matakatifu kwa kufuata kanuni ambazo mwanzilishi wake Yesu Kristo ameziweka. Jamani, Yesu asifiwe. Kuishi maisha matakatifu pamoja na kutumika. Haleluya. Maana wewe ndio mwakilishi wa nani? Mwakilishi wa Yesu. Yesu hayupo, kina Paulo hawapo. Mambo yote, jamani, haleluya. Mambo yote akafanya, akasema imekwisha. Akachora ramani yote ya Ukristo na akatuachia roho, akasema yote aliyoyafanya mkiniamini mnaweza kufanya makubwa hata kama ndio niliyofanya. Kwa hiyo yote tunayofanya Yesu nini? Yesu ndiye aliyafanya. Hatufanyi mambo ambayo Yesu hakufanya hata kidogo. Wale wengine wanaongeza ongeza mambo mengine ndio, lakini sisi tunafanya yale Yesu ambaye amefanya. Ndio maana inaitwa nini? Wa Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, mchungaji ni nani? Mchungaji unaweza kupata kwa kifupi sana, tutasoma maandiko ya Ibrania 4:11 mpaka 15. Ibrania 4:11 mpaka 15. Kuna mtu anaweza kunisomea? Kumpa mic moja akasoma. Aha, mpe moja, kijana moja mzuri, mwanasiasa mzuri, mpe mic asome hapo. Efeso 4:11 mpaka 15. Aha. Soma mwanangu. Hamjafungua bado. Aha.
Nitasoma Waebrania 4, Efeso
Efeso 4:11 mpaka 15.
Waefeso 4:11 hadi 15. Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Alitoa, naye alitoa wengine kuwa mitume.
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji
Wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu,
na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hapo wengine wote na waacha. Nasema unamhitaji mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kuwakamilisha nini? Watakatifu, kukukamilisha wewe. Amen. Kwa hiyo maana yake ili ukamilike unamhitaji nani? Mchungaji. Unamhitaji mchungaji kabisa, yani ni hitaji muhimu yani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kukukamilisha wewe unamhitaji mchungaji. Twende mwanangu.
hata kazi ya huduma itendeke,
Hata kazi ya huduma itendeke. Mchungaji ni mhudumu wako, anakuhudumia wewe na wewe unaanza kuwahudumia wengine. Jamani, haleluya. Kama ulivyozaliwa na utazaa hivyo hivyo, ni chain na kwenda na kwenda na kwenda na kwenda kwenda hivyo hivyo. Hata kazi ya huduma itendeke, unahitaji mchungaji. Twende.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe. Kanisa sisi ni mwili wa Kristo, sisi wote ndani ni viungo. Ili ujengwe, unajengwa nini? Unajengwa mambo ya rohoni. Jamani, sawa sawa. Wa kukujenga ni mchungaji, ni mtu wa muhimu sana. Hii ni huduma ambayo Mungu mwenyewe anaiweka kwa mtu. Ndio maana akatoa wengine. Nani?
Mungu Roho Mtakatifu anaweka wito maalum, ni wito wa kimungu toka ikulu ya mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Divine call, wito wa kimungu, anakuita na kuita kwamba mwanangu, watu jazi fomu namba 9, kwamba fomu namba 9 kwa mchungaji hakuna. Umezaliwa, unaokoka, wala uelewi kutoka kwa mchungaji. Wakati fulani umeshangaa tu wewe ni mchungaji. Na wenyewe wachungaji wajao bado mko wengi sana, maana wengi kanisa leo wengi ni vijana. Wachungaji wajao wako wengi sana. Ama mchungaji wajao bado wengi sana hapa. Hata kama hutaki, mimi sitaki kuwa mchungaji, mimi sitaki. Wewe katikati ambavyo vinavuruga ni dhambi tu, lakini ukiokoka unakaa kwenye mpango wa Mungu na ramani ya Mungu ambaye alikuchorea kabla hujazaliwa inaanza kuonekana. Hallelujah. Jesus. Si bahati mbaya hata kidogo. Yaani ni mzee Kitina, walifikiri ungeacha kuacha benki hapo. Alikuwa hana hata mpango. Inawezekana alikuwa anasema, mimi bwana, uchungaji mimi siwezi, uchungaji wenyewe tabu, na kama ujiombeleza ombeleza sadaka hivi, kama unyonge unyonge hivi, kama nini, hataki kabisa. Lakini ulipofika wakati mafaili huko, mabenki huko nini, amekuja kwa Bwana na ametufaa kweli kweli. Yaani makofi kwa Karamanaisika Jesus. Wow! Hata akina Petro alikuwa wavuvi, lakini Mungu alijua uvuvi mnapita tu, mtakuja kuwa wachungaji, mtakuja kwa mitume, mtakuja wachungaji. Akina Paulo watoza ushuru, wewe wa Levi wakati ule. Mungu alijua si bahati mbaya. Akina Mathayo, si ndio? Ndio alikuwa mtoza ushuru Mathayo. Paulo pamoja na uuaji wake kafanya vurugu zote, kaua watakatifu. Hata kwenye mikutano yake wanamkimbia, anasema huyu jamaa ametutegea, si akatuua huyu. Lakini baadaye likawa limeandika nyaraka karibu 13, litume lizuri, lialimu lizuri, ilikuwa na karama zote, utume anao, ualimu anao, kila kitu, miujiza inafanyika. Hallelujah Jesus. Mpaka alipofika wakati kwa mafunuo aliyokuwa nayo, Mungu akamwekea gavana, akampiga mwiba, akasema isingekuwa Mungu ameniwekea gavana, kwa ujuzi uliokuwa nao, kwa mafunuo aliokuwa nao, pengine ingejivuna. Akamwekea gavana, akanyenyekeza. Mungu Bwana ni fundi, anatengeneza tabia. Akiona anaandika na akaweka kitu fulani, akasema nimemsihi Mungu mara tatu ili niondoke, nimekataa. Mungu akasema neema yangu vini ya kutosha. Mungu fundi, makofi kwa Mungu. Mungu anatengeneza tabia. Ni Mungu anatengeneza tabia. Yaani profesa wangu aliyenifundisha akaniambia Mungu anatengeneza tabia. Nimesahau mengine yote, sisahau hilo tu. Profesa wangu, Profesa Nyanda, anasema Mungu anatengeneza, ni kweli kabisa. Ija wote Ramasaka. Hallelujah. Tengeneza tabia. Anatuunda, anatutengeneza tufae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kabla huduma haijaingia ya kichungaji, huwa kuna mbinu mbalimbali. Pengo zinakatwa kwanza, zinakatwa, zinachongwa, zinachongwa, zinachongwa. Ukifitishwa bado inakuja tena kwa mpaka ufite. Mengine uchongaji mwingine, unyenyekeshaji mwingine huwa unaingia baada ya kuingia huku. Baada ya kwenye huduma, nyundo bado zinaendelea mpaka tuchongeke tukae sawa sawa. Hallelujah. Yes. Sasa anayekuja kukuchonga wewe naye alichongwa. Hallelujah. Jesus. Usione kinaendelea, kimefanyaje? Kimeundwa. Huyu mzee kaundwa. Nimeundwa. Basi kufikiri kama ningekuja kuwa mchungaji mimi. Ila watu walianza kusema sema. Walikuwa wanasema sema. Unajua wito wanasema sema. Hapo mjini hapo. Kile nikifika pale ananiita mchungaji. Mpaka hata nilipomwambia mimi sio mchungaji, akaendelea kusema tu mchungaji, mchungaji, mchungaji. Kuna siku fulani duka tu fulani ukaenda duka lingine hapo mjini hapo. Ananiambia, nilikuwa tangu mbali, toka mbali, nikasema nani huyo anakuja kama mchungaji? Wakati si hata mchungaji. Yaani inaonekana toka mbali kabisa. Hallelujah. Shikaramanaye. Kwa hiyo ni wito maalum. Ni huduma maalum kutoka ikulu ya mbinguni. Amekuita kukusaidia wewe kujenga mwili wa Kristo. Sasa utajengwa kama huna mjenzi? Jamani, wachungaji ni wajenzi. Makofi kwa wachungaji. Ni wajenzi kukujenga wewe, kunijenga mimi. Mimi nilipofika hapa nimepitia mikono kwa mchungaji, na wachungaji ndio walezi wa huduma zote. Waimbaji tulieni mjengwe. Unataka Twende mama.
Mstari wa 13. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani
Hata na sisi sote ili tuufikie umoja wa imani. Mchungaji, utaondoka utakwenda kokote utakakokwenda. Mchungaji, tufikie umoja wa imani. Maana umoja wa imani maana yake roho moja, imani moja, ubatizo moja, Bwana moja, imani moja. Haleluya. Pastor, pastor, na pastor na pastor na mitume ni hizi ni huduma mbili tofauti kabisa. Pastor lipole, lina huruma. Anakuambia toka hapa nisikuone. Kesho atakupigia simu tena, mwanangu uko wapi? Watu wanajaribu kufukuza, lakini baadaye hilo mchungaji ni baba. Ni baba. Ana huruma, anakuchukulia. Wakati fulani unaweza ukaona kama analinda dhambi. Mchungaji namna gani bwana? Anatetemeka, nitakufu. Sikiliza. Hatujaita. Tunafukuza kwa tunalia. Kwa sababu imebidi tukuondoe, hakuna namna. Hatujaita kufukuzwa. Tumeitwa uje utulie, tukuongoze ufike mbinguni. Haleluya. Alafu tukuzae pia uwe mchungaji, tukuzae uwe mhudumu wa mambo mengine yote, zile karama zote zilizo kwenye Biblia ili zifanye kazi yake vizuri. Mchungaji analea karama, analea huduma. Mchungaji mzuri alilelewa, hapa nililelewa. Haleluya. Wacha kabisa. Nyinyi wa mama sikilizeni. Uwe mnalea vizuri. Unajua huyu unayemlea kama ni binti ni mke wa mtu baadaye. Huyu mvulana ni mume wa mtu baadaye. Sasa mlee vizuri. Ukiona kana adabu, kamelelewa. Ndio maana nawaambia nyinyi wavulana mnapoa sio mnadeka deka. Nasema mahali nyingi. Wanasema milioni 1. Mimi na laki mbili, eti unaona milioni 1 nyingi. Kalelewa huyo. Jiandae, toa mahali kijana, sio kudeka deka. Jiandae. Deka deka tu. Laki tone tena, nenda toa kwa mbwembe. Onyesha kwamba kidume unalialia kwenda kuoa. Kinalialia kidume, kidume. Unalialia nini? Tena unaoa msomi. Nasomesha haendi bure. Labda Bwana aseme na mimi, vinginevyo jiandae. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Malizia mwanangu. Wewe mchezo wewe.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Mungu, umjue Mungu. Teso vijana tu hawagi, huyu yuko wapi? Unajua kinachosaidia tukurudie ni ile huduma ya kichungaji. Vingine nimemwambia toka, nenda, usinibabaishe. Unajua wachungaji wengine, toka hapa, sikukuita mimi, toka hapa, umepigwa chini kuja hapa, toka hapa, mjinga mkubwa wewe. Sasa ile ni huduma nyingine, sawa? Ile ya kichungaji hawezi kusema hivi. Kama tunabembeleza hii, na kama ana hela hela, anafikiri tunafuata sadaka. Jamani, kazi hii. Tunafuata sadaka. Maana kesho ulitoa mchango mkubwa kununua gari. Kwenye jengo kule ulitoa milioni 20 peke yako. Nikikufuata pale, si zile hela ananifuata pale. Sio hela, roho yako. Roho yako. Kurabashaka. Tumepewa ujuzi maalum toka ikulu ya mbinguni ya kukulea wewe, kukuvumilia matusi yote, dharau zote, ili nini? Ufike mbinguni. Mshahara wangu ni ile taji mbinguni, ili iandikwe kwenye Danieli 12:3 kwamba waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Haleluya. Kwa mchungaji matusi, pengine Paulo alikuwa anasema pale, wewe Timotheo si nani? Fanya kazi ya mhubiri, kemea, karipia, vumilia mabaya.
Mwenye uwezo kuvumilia mabaya ni mchungaji tu, maana ni huduma maalum toka ikulu ya mbinguni iko ndani yake. Mjue mchungaji. Unamhitaji mchungaji. Haleluya! Tumjue sana Mungu.
Hata kuwa mtu mkamilifu.
Hata kuwa mtu mkamilifu, ili ukamilike. Unajua unapookoka una matakataka mengi tu. Mengi tu, yani mengi mengi. Ndio unakuja uanze kutolewa baada ya kimoja kimoja kimoja. Yani ni kama dhahabu. Dhahabu inapochimbuliwa toka kwenye machimbo kule haitoki pure dhahabu. Yaani sio bado ina matakataka, ina chuma humo, ina shaba humo, lazima ipishwe nini? Kwenye moto. Ichomwe, ichomwe, ichomwe mpaka baadaye ndiye itoke ni dhahabu safi. Sasa ili takataka zote uliokoka muongo, mwizi, mtukanaji, mwasherati, mzinzi, mdhulumaji, fisadi, unafisadisha barabara zetu, mambo yanajengwa chini ya viwango, fisadi, ili ufisadi uondoke. Sasa huduma ni process. Karibu amefundishwa anapomjua Mungu na anapomruhusu Roho Mtakatifu amhudumie. Roho Mtakatifu yuko kama maji. Hakuna kitu kisichoyeyuka juu ya maji, kwenye maji. Wanasema wengine wanasema universal solvent, yani inayeyusha kila aina ya takataka, sio vyote, lakini 99.8% vile kwenye maji. Alafu kama moto, nani anaweza kustahimili kwenye moto? Roho Mtakatifu kama moto, nani anaweza kustahimili kwenye moto? Hakuna, hakuna. Kwa Roho Mtakatifu anafanya kazi kama maji kwa maana ya utendaji, kama moto anachoma takataka zote. Sasa ili uwe mkamilifu, uvae sura ya Yesu. Sura ya shetani kufutika ni mchakato. Unamhitaji nani? Mchungaji. Mpaka Roho Mtakatifu aje wa kukuongoza. Kwanza kuna Roho Mtakatifu ni nani? Ni pasa. Unamhitaji mchungaji. Shike mkono rafiki yako. Shike mkono rafiki yako, mshike tu mkono, afu tabasamu basi nyumbani mwa Bwana. Cheka kidogo, unajua ulikuwa hata hujamsalimia. Mwambie unasikia. Kama anajua Kiingereza mwambie listen. Listen carefully. You need a pastor. Hallelujah. Yes, sijui ningekwambia mbele na Kikinga, sijui nikwambia useme Kikinga. Ila one point is this. You need a pastor. Unamhitaji mchungaji. Huna ujanja. Sasa ukamilifu utaupata wapi? Umoja utaupata wapi? Sura ya Kristo utaipata wapi? Kwa nani? Unajua jinsi ilivyo muhimu eh? Sasa unapoondoka muage basi. Sawa eh? Muage basi, muheshimu basi. Sawa eh? Usimpe shida. Usimpe tabu. Ebrania, msomaji wangu mzuri. Ebrania 13:17. Hapo baadaye nitatiririka namaliza. Ebrania 13:17.
Inasema, watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea,
Aha. Watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea. Hii inakuhusu wewe. Nani anakuongoza hapa ufike mbinguni? Nani? Nani? Mchungaji. Unataka ufanyeje wewe? Umtii. Twende.
maana wao wanakesha kwa ajili ya roho
Unasikia? Huyu mzee ananiambia analala hapa. Na jinsi unajua analala hapa. Unafikiri kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake yeye? Ili aende Marekani. Marekani kule anaenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jamani sawa sawa eh? Mimi niliwahi kufika kidogo, ila yeye ameenda mara nyingi. Mimi nilikaa miezi mitatu tu. Yeye anaenda kila siku, anaenda kila siku, anaenda, amekuwa mwenyeji kule. Mimi nilienda miezi mitatu. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Amen. Labda nikipata neema ya kwenda nipande ngalo mapipa yale yenye ghorofa, ngalo nipande ngalo mara moja tu. Ako ni karaha kake unajua. You know? Na mimi ngoja ngalo bombaje ikaanza kuja hapa na mimi nipande ngalo kidogo. Nikumbushe ngalo kidogo. Yaani nilipanda kutoka kijijini ya. Yaani ndio nimetoka Singida kijijini kule. Hata nako kwenda sijui. Ninang'oa macho tu hivi. Kaenda huko kama miezi mitatu. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Aha. Yes, tino wanaoongoza. Maana wanakesha.
kama watu watakaotoa hesabu.
Unajua ndio maana tunakubembeleza.
Mifugo yake. Ninyi ni wa Yesu, yeye ni kibarua wa nani? Ni mtumwa asiye na. Unaona? Mimi nimewahi kuchunga. Nachunga mifugo mingi porini huko, nanyeshewa mvua huko, ila mifugo sio ya nani? Ya mzee. Sasa mifugo inapo kulikuwa na mambuzi, unajua ndio maana Biblia inasema mbuzi na kondoo. Mambuzi masumbufu kweli kweli, yamekutesa, afu mvua imenyesha porini kule, ule udongo wa kunata ule, yale makatamugo yamekatika, umekuja minyiba, halafu kuna vikondoo vingine vimezaliwa wapi? Machungani, uvifikishe nini? Nyumbani. Unaona? Mwingine kavunjika mguu, mfikishe nyumbani. Marufuku kuchinja, sio wa kwako. Ukifikisha nyumbani, baba anakaa pale na fimbo ndefu na mgolole, anaangalia mambo mawili, wameshiba au wote wapo. Huyu yupo, huyu yupo, huyu yupo. Na kama hakuna moja, viboko kwanza. Ulikuwa unachunga na nani? Kwa nini umepoteza? Nenda mpaka ukampate yule aliyepotea, umlete zizini. Halafu la pili akague wameshiba. Kama wameshiba, ndio sasa kama walichinja ng'ombe au nini, chakula cha wachungaji ilikuwa kichwa na mambo ya utumbo utumbo na maziwa. Mchungaji mzuri mwema we, wameshiba na wapo wote. Hata yule aliyepotea ni bahati mbaya, tumepita kule jamani, mambuzi mengine makorofi amepita kwenye mashamba kule, amepatikana mwanangu sasa, lakini hawajashiba. Halafu watano hawapo kwa uzembe, nitakula viboko. Mzee, si hatutaki viboko. Maana mwenye mbuzi mwenye kondoo anataka ushibe na wawepo wote. Ndio maana tunawavumilia, tunakesha kwa ajili yenu. Hata ni kufukuza na kufukuza kunalia, maana hatujaitwa kufukuza, tumeitwa kujenga. Haleluya! Na ile ni korofi ndio nilipenda, maana ile ni korofi ndio nathibitisha uchungaji wangu. Jamani, kwa korofi limekuja pale, baadaye limekuwa lizuri. Si wakati mimi mchungaji bora. Sasa kule mbinguni nafikiri taji itafanana na wewe ambaye umeokoka miaka 9 hujashuhudia mtu hata moja hapa kanisani. Unafikiri taji itafanana? Wacha kabisa wewe. Nitapata taji ya uzima milele, nitapata taji ya uvumilivu. Nimejaa mataji kama kwenye harusi. Yaani mpaka nashinda na kutembea mataji. Na alafu niko karibu karibu na Yesu pale. Nini? Niliongoza wengi kutenda haki. Haleluya. Wewe unaongoza wangapi? Mke wako amekushinda, ndugu zako amekushinda, mama yako amekushinda, hujashuhudia hata moja. Kuna mchungaji wangu mmoja anasema kamekushinda hata kazezeta tu kukashuhudia ukaleta kanisani. Mwaka 9 unajikuta hujaleta hata moja. Na kazini huna hata ushuhuda, unaiba, unasaidia kushoto. Haleluya. Mnanipenda? Eh? Au niweke mic nirudi Ipogoro? Eh? Mambo nilibizie kisasa. Asubuhi nilikuwa na tatizo na afya kidogo, nimehubiri chini ya kiwango sana. Angalau saizi kidogo. Angalau. Ngoja nijibizie kisasi. Haleluya! Jesus! Nimeteseka sana asubuhi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wachungaji kazi yao ni kulihudumia neno. Aombe, atafute chakula. Napokuwa malishoni kule, unajua safari napochunga kule, tafuta maji safi, wapi majani yako mazuri, wapi hakuna, na watafuta. Ndio kazi ya mchungaji. Kazi yake ni kuomba na kulihudumia neno, akuletee neno sahihi la kukujenga, kama inavyochunga mbuzi kule. Unaona, ili ukija hapa ushibe, ukija matatizo yako ushibe, ukija umevunjika moyo. Pale baba mlete na yule. Na mashirika ya siku hizi magumu, bila kuomba baba walete hayaji. Hayaji. Yaani shetani tunanyang'anya na shetani. Shetani ananyang'anya, nyang'anya, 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 nyang'anya. Sasa itakuwa hiyo inaitwa power encounter. Sasa ndio mnyang'anya shetani watu. Inabidi uwe na nguvu kuliko wao. Wana uso wa gumegume, wao wana uso wa almasi. Jamani, utafuta uso wa almasi hapa, wacha kabisa, ndio maana yuko hapa. Na mimi.
Ngoja nikajengo kamilika, mimi nalala kanisani. Maana kajengo mazingira mazuri naye yanatia moyo. Anatia moyo. Ona pale ana ndizi, ana nini pale? Yeye yuko kama nyumbani, kigeuka kahawa. Sasa mimi mpaka nitoke huko niende Kapagale, ngoja niende zangu nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo ile Matendo 6:1-4 hatusomi. Anasema kazi ya mchungaji ni kuomba na kulihudumia neno. Sawa sawa jamani. Sasa na sio mchungaji tu, anatakiwa kuwa mchungaji sahihi. Unamhitaji mchungaji, lazima mchungaji nini? Sahihi. Ile Isaya 9:16 anasema waongozao watu hawa ndio wapotoshao na waongozwao wameangamia. Ole wako kama huwezi kutofautisha mchungaji bora asiye bora. Mimi ningekuwa sio mshirika ningesali kwa mzee hapa. Mambo mazuri namna hii, vijana wanaimba. Sasa ningeabudu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chagua mchungaji bora atakaye kusaidia kukuongoza kushinda nini? Dhambi. Unajua ibada ni mambo mawili tu. Kukutia moyo mambo mazuri uendelee, na kukatisha tamaa kwa habari ya dhambi. Basi kama mchungaji anakutia tu moyo, mwana wakati dhambi inakumeza, huyo sio mchungaji, ondoka. Hao ndio wachungaji wapotoshao. Waongozao watu hawa ndio wapotoshao, na waongozao wamefanyaje? Wameangamia. Ukikosea kwa mchungaji umeliwa, imekula kwako. Amen. Ila watu wana umefika nini? Umefika, umekula kwako. Utajua kwamba mchungaji sahihi. Angalia mafundisho yake, angalia tabia yake, Roho Mtakatifu. Iga shikaramana. Haleluya. Paulo akasema niigeni mimi kama ninavyomuiga Kristo. Ili niwe mchungaji bora lazima nimuige Kristo, afa nyinyi muige. Kuna wakati wengine wanaigaga mpaka vaa yao ya wachungaji, mpaka omba yao, mpaka uvaaji wa tai, kila kitu unakuta mchungaji. Washirika walivyo ndivyo mchungaji alivyo. Kama mchungaji ni vivu vivu na kiburi, unakuta washirika yote ana kiburi, ila mzee wenu hana kiburi. Msingekuwa wote hapa kama na kiburi, msingekuwa wote hapa. Haleluya. Hana kiburi, hana shida mkinga wa watu. Amejitulia tuli. Haleluya. Mbona umepoa poa? Mimi wasio mwinjilisti sana wanachanganya changanya tu. Mwinjilisti na walimu. Sasa wajibu wa kanisa ni nini? Andiko la mwisho. Wajibu wa kanisa ni nini? Timotheo wa kwanza 5:17. Anza 17 pale na kuendelea, utakaposimama nitakwambia. Timotheo wa kwanza 5:17. Wajibu ni nini sasa? Kama sikiliza, hii ni wanasema ni naweza nikakosea hii tena, ngoja niache. Yaani kama kanisa lipo maana kuna mchungaji. Kama mchungaji bado kuna kanisa. Kila mmoja lina wajibu wake ili nini? Kazi ya Mungu ifanye nini? Ikamilike. Na yeye kama hana wachungaji atahubiri mabenchi. Mbinguni acheni dhambi, atahubiri mabenchi. Lazima uwepo. Na wewe uende mbinguni lazima yeye afanye nini? Lazima yeye awepo. Kwa hiyo tunategemeana. Ila usianze kumkomoa sasa, siendi leo atanikoma. Utakuwa unajikomoa mwenyewe. Sawa? Utakuwa unajikomoa mwenyewe. Soma mwanangu. Sikiliza wajibu wako kama kanisa sasa kwa mchungaji.
Timotheo wa kwanza 5.
5 nyingi, several times. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi yani. Maradufu. Yani haina hesabu. Haina kiwango yani. Yani muheshimu kadiri uwezavyo. Mpaka Mungu aseme na mwanangu anajua wajibu kwa mchungaji wake. Yaani mheshimu tu. Jamaa sawa sawa, mheshimu tu. Heshima tu yani. Na kama una Mungu kweli, umejaa Roho Mtakatifu kweli, umepondwa pondo kweli, huwezi kuacha kuheshimu mchungaji. Ila labda kama bado na roho ile roho nyingine ile. Kabisa. Endelea mwanangu.
Hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Hasa wale wajitaabishao kwa kuhutubu. Mimi hapa nahutubu. Ndani ya kuhutubu kuna kufundisha ndani humo ndani.
Na kufundisha. Haleluya. Maana agizo kuu linasema enendeni ulimwenguni mote mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, huku mkiyafundisha kuyashika yote niliyewaamuru. Sasa wa kuhutubu na kufundisha ni baba mchungaji. Ndio maana tunaitwa baba. Wengine hawapendi jina kuitwa baba. Sisi nalea bwana, baba sikulea. Baba mchungaji nalea wafike mbinguni hawa. Wengine ndio kupiga mateke, unafanyaje hivyo hivyo mwanangu, yani tabu. Ni kama utumwa fulani, kama ujinga fulani, kama kubembeleza fungu la 10 hivi, kama kubembeleza mchango wa kanisa hivi. Nini ni kufuata mwanangu, ukikosea mwingine pengine majinga yana hela yako tena jehanamu kama una kiburi hicho. Hey! Hakuna ibada bila utakatifu inayofika kwa Mungu, hakuna. Amos anasema niondoleeni kelele zenu na mikusanyiko yenu ya dini, ondoa kabisa. Wana wa Israeli walimwacha Yesu, wakabaki na taratibu za nini? Za dini. Mungu akamwambia ile Isaya nadhani 10 anasema Isaya 1 ngapi? Anasema huu wingi wa sadaka mnayoniletea una maana gani? Sema nimechoka. Wingi wa sadaka una maana gani kama hakuna utakatifu? Maana hakuna thawabu. Wingi wa sadaka, wakabaki na mafungu ya 10 tu, wamemwacha Bwana, wamegeukia maabadi. Huu wingi wa sadaka, sema nimechoka. Wacha kabisa. Iwe ni kuimba, iwe ni kuhubiri, iwe ni sifa, ndani ya utakatifu. Wataka waambie, mtajenga mwaka huu wa kwenu. Oh, utajenga mwizi. Labda jenga kwa kufanikishwa na Mungu mwingine, sio Mungu huyu. Mwizi utajenga. Mwongo utajenga. Yule Mungu mwingine, yule Mungu mwingine sawa. Yule mwingine ukiwa mwizi, ukiwa mwongo, maana ndio chakula chake. Utajenga mwizi. Fisadi, officer. Nesi, umeokoka unapiga makofi wale wa kwenda leba. Wewe mzee vua suruali haraka. Ngoja mwanangu, mzee unanichelewesha. Toka, toka suruali yako. Alafu unakuja hapa. Toka hapa. Juu nikasikia kipindi fulani marehemu Rais Magufuli anampa nyumba zawadi nani? Kikwete. Hela alipata wapi? Kodi. Sawa sawa, kodi. Na sisi tukakuwatuza wazee. Wamefanya kazi vizuri. Miaka ya kutosha. Hela utatoa sadaka. Luffy ananunua ndege anaenda. Ameenda Amerika, nimeona ameenda Amerika, si Ufaransa, si wapi, Masabi. Hii ndege ni ya nani? Si kodi zetu. Na Mungu, hiyo ni mfumo akaweka Mungu, ndio hivyo hivyo. Ya kanisa nimpe na ya Mungu mpe. Ndio hivyo hivyo. Jamani Yesu asifiwe. Kwa nimekuja hapa mimi sio kwa raha zangu, nimetumwa. Jamani sawa sawa, nimetumwa. Kuna wazee wawili wamekuwa na utumishi uliotukuka. Paka kwenye taifa kule jimbo linakuwa kama kwenye 10 bora, sengine linakuwa la kwanza kabisa. Nini? Ni hao wazee wawili, Dr. Kitine, Dr. Mkane. Hao jamaa mzee mimi sijui ana akili ya namna gani. Ile ripoti anayeandaa utafikiri ile Biblia uzima tele kubwa namna hiyo. Akaanza kulifungua kule wanaogopa. Sasa jamani, mtu anastahili heshima jamani. Anastahili kutuzwa jamani. Jamani, si Biblia mbona mnanuna? Si Biblia imesema watawala vema, kipindi chao wametawala vema, jimbo liko juu. Jamani, sasa kwa nini wasiheshimiwe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuja hapa muonyeshe heshima tarehe 13 atajiheshimu. Sio tunaitwa kuishi maisha matakatifu na kutumika. Kutumika pamoja na kutoa. Kutoa katika mambo mbalimbali. Hivi mtazikuta mbinguni, mnatoa kwa kujenga, mnatoa kwa masikini, mnatoa kwa nani, mnatoa kwa watumishi, zote ni akafanya kuwa namna ya mtumwa. Anasema nini mtumwa? Akaikuwa sio mtumishi tu, mtumwa. Unajua kunyenyekea kwa hali ya juu sana. Mtumwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watumwa, tumetumwa. Yesu anasema kama mimi nilivyotumwa Na watumie na nyinyi na watuma, nendeni. Kuribosaka. Kama Yesu alivyojitoa, anajitoa hivyo hivyo. Haya mambo sio ya kwetu, alifanya Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa mtoaji, anajitoa. Jamani, sawa sawa. Kwanza yeye alitoa zaidi, kwa maana alitoa nini? Uhai. Anaweza kutoa uhai hata kwa mke wako ameondoka. Na mimi naomba niondoke. Ngoja niondoke na yeye. Wanatishiaga tu. Wewe niondoke na yeye. Ni mbwembwe za msiba tu. Lakini ni mbwembwe za msiba tu. Mkimwacha wala atumbukie atarudi mwenyewe. Atarudi mwenyewe. Hakuna. Umeondoka, umeondoka basi. Nasubiri zamu yangu. Niache niende naye. Mwache ni wala. Msimshike jamani, jamani, mshike, mshike, mshike. Hakuna, ni mbwembwe tu za kunogesha msiba. Haendi. Ni Yesu tu peke yake. Anasema hakuna upendo uliopendwa wa kujitoa uhai kwa ajili ya mwingine, hakuna. Ila zamani wale walikuwa na mfalme walikuwa wanalazimishwa, kamata huyo, amsindikiza mfalme, kamata, kamata, anaketishwa pale na mfalme, afya na mfalme, mfalme asife peke yake. Ile ilikuwa ni ukatili wa kujitolea. Labda kama ameaminishwa ni imani potofu, ameenda kwa imani yake, kwa ngoja jamani, ngoja nimsindikize mfalme, anajua atapata thawabu. Kuna watu wana imani potofu, anajua akiua mtu atatetea dini anapata thawabu. Ile imani potofu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nimekuja kwa namna ile jamani, watu wa Mungu. Amen. Sasa mnatakiwa sasa mumheshimu, muonyeshe sasa kama wangapi wameelewa? Mmejiandaa? Mko vizuri? Sasa uzuri wake hahusiki pia mchungaji wa Ipogolo kwenye ile kanisa la mabazi la zamani. Ni baba yenu hapa hapa. Wangapi wanampenda baba yenu? Fanyeni sasa, mtabarikiwa. Hakuna aliyetoa kwa moyo, hata kama ni senti 2, lakini ndicho alicho nacho, ndio uwezo wake. Hajawahi kubarikiwa na Mungu. Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana.
Oh, nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Mkono wa Bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Haleluya! Nani atimize leo? Afanye kama Bwana atakavyomwamuru kadiri ya uwezo wake, atoe kwa hiari na moyo wa kupenda, asione mkono wa Bwana. Ile ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Mungu imehakikishwa, imethibitishwa, lazima itimie. Fanya kwa moyo uone, usichoke, usizimie. Popote.